Haleluya! Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye ndiye Alfa tena Omega, aliacha enzi na utukufu wake mbinguni akaja kutununua kwa damu yake ya thamani. Atukuzwe Roho Mtakatifu anaishi pamoja nasi, anatusaidia kututetea na kutupigania. Amen. Tunaendelea na somo letu zuri sana la shukrani. Tunaingia kwenye kipengele kingine, faida za shukrani. Amen. Faida za shukrani. Tunaenda kuangalia faida za shukrani. Faida ya kwanza kabisa ya shukrani, hufungua milango ya neema zaidi. Shukrani hufungua milango ya neema zaidi. Mungu wetu anapendezwa sana na sifa. Mungu anapendezwa sana na utukufu. Mungu anapendezwa sana na mtu anayethamini na kutambua wema wake na fadhili zake kwenye maisha yake. Kwa hiyo Mungu huwa anamfungulia milango zaidi ya neema ili huyu mtu aendelee kumtukuza, aendelee kumpa sifa, aendelee kumuhimidi, aendelee kumpa heshima, aendelee kuwaambia watu ukuu na uweza wa Mungu. Amen. Mungu ni lazima anafungua milango ya baraka ukiwa ni mtu wa shukrani. Amen. Yohana 11 44, 41 mpaka 44. Neno la Mungu linasema, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, yeye ambaye anafanya mambo yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu, anafanya mambo yaliyoshindikana kwa uwezo na ufahamu wa kibinadamu, anafanya mambo ambayo akili za kibinadamu haziwezi kuwaza wala kufikiri wala kutenda, kwa sababu mwanadamu ana mipaka, lakini Mungu wetu hana mipaka. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliyeacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani, akatununua kwa damu ya thamani, ili kusudi tupate kuishi kama vile alivyotuagiza na tupate faida na matokeo ya Ukristo wetu. Mungu wetu anaweza kufanya hata yale ambayo akili za kibinadamu haziwezi kutenda. Amen. Kwa unapokuwa mtu wa shukrani, unafungua milango zaidi hata yale mambo ambayo kwa akili za kibinadamu yasingewezekana kabisa, Mungu anafanya. Amen. Marko 6:41-44. Faida za shukrani. Tupo kwenye faida za shukrani. Marko sura ya 6 mstari wa 41 mpaka 44. Neno la Mungu linasema, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba, wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Na waliokula ile mikate walikuwa 5,000 wanaume. Amen. Tunaona kwamba ukiwa ni mtu wa shukrani, Mungu anaweza akafungua neema zaidi. Amen, amen, amen. Yohana 6:11-13. Yohana 6, Yohana sura ya 6 mstari wa 11 hadi 13. Amen. Neno la Mungu linasema, lakini Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Nao waliposhiba akawaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walioiona ishara ile walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Amen. Hapa tunaangalia faida za shukrani.
Ukiwa ni mtu wa shukrani, Mungu anafanya makubwa ambayo hata kwa akili za kibinadamu yasingewezekana. Lengo la Mungu kufanya hayo makubwa ili utukufu wake uonekane, ili uweza wake uonekane, ili nguvu zake zionekane, na hatimaye watu wajue kwamba Mungu ni Mungu, zaidi yake hakuna. Amen. Ndio maana Mungu anapenda kufanya kwa watu wale ambao wanathamini uwema wake, uweza wake, nguvu zake, fadhili zake. Kwa hiyo wanampa Mungu utukufu, kwa hiyo wanamshukuru Mungu, kwa hiyo wanamwambia Mungu uweza wake na nguvu zake, wanampa sifa na utukufu. Ukiwa ni mtu wa kumpa Mungu sifa na utukufu, Mungu ni lazima atakufungulia milango ya neema kwa kiwango ambacho hujawahi kufikiri. Atafanya yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu, lengo anafanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Amen. Kwa hiyo anayenufaika ni wewe ambaye unapata hiyo neema, lakini Mungu naye ananufaika kwa sababu jina lake linainuliwa, uweza wake na nguvu zake, utukufu wake na mamlaka yake vinaonekana hadharani mbele za watu, na kila mtu anasema hakika hakuna Mungu kama huyu. Amen. Mpe Mungu utukufu, mpe Mungu shukrani, mwambie Mungu mambo makubwa anayoyatenda kwenye maisha yako, kwamba unaelewa na unafahamu. Halafu usiache kuwaambia watu, shuhudia matendo makuu ya Mungu anayoyatenda maishani mwako. Mpe Mungu utukufu, mpe Mungu sifa, mpe Mungu heshima. Mungu atakufungulia milango ya neema. Amen. Tunaenda kuangalia faida ya pili ya shukrani. Faida ya pili ya shukrani kiroho, huimarisha maisha ya kiroho, huimarisha kiroho cha mtu. Yaani faida ya shukrani huimarisha kiroho. Amen. Shukrani hukuza imani. Yaani iko hivi, unakutana na mtu ambaye Mungu amemtendea mambo makubwa mazito. Let's say wewe unapita sehemu fulani pagumu, halafu unakutana na mtu anakushuhudia jinsi Mungu alivyomtetea, alivyompigania, alivyomtoa kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Automatically wewe imani yako itainuka. Ikiinuka imani yako, ikikua imani yako, maana yake ndio unauendea muujiza wako. Sasa kadri imani yako inavyokuwa ndivyo unavyoimarika kiroho. Alafu na Mungu sasa, kwa sababu imani yako imekuwa, atakutendea lile jambo ulilokuwa unamwambia. Baada ya hapo utaimarika kiroho, utakuwa jasiri sana, kwa sababu unajua kabisa kwamba kumbe Mungu ameweza kunitetea hata kwenye hili, Mungu ameweza kunisaidia hata kwenye hili. Yaani unakuwa kiroho. Amen. Hauwi vile ulivyo. Ndio maana watu wanasema majaribu ni mtaji. Yaani ukipita pagumu, alafu Mungu akikuokoa hapo pagumu, akisha kutoa hapo pagumu, unaimarika zaidi. Amen. Yaani hutayumbishwa tena na vitu ambavyo ni vidogo vidogo. Amen. Yaani unakuwa imara kweli kweli, kwa sababu unakuwa imani yako imeinuka, imani yako imekua, imani yako imeenda viwango vingine. Kwa hiyo kiroho chako kimekua. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unakuwa umepanda daraja. Amen. Ulimwengu wa roho una viwango kama ufahamu. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda anayetufundisha na kutuelekeza kila siku kwa kutumia Roho Mtakatifu huyu ambaye ametupa wewe mwalimu wetu aishi nasi daima. Amen. Ulimwengu wa roho una viwango. Kama unajua, kama haujui. Ulimwengu wa roho una viwango. Kazana ili uanze kupanda viwango. Amen. Ulimwengu wa roho una viwango. Huo unajua, huo haujui. Ulimwengu wa roho una viwango. Na unakutana hata mtu wa kiwango cha juu haliwezi kuja, yaani mtu wa kiwango hiki haliwezi kuja jaribu la kiwango hiki. No. Ukiona mtu anapata majaribu makali sana, maana yake huyo mtu yupo kwenye viwango vya juu sana. Yaani mtihani wake unakuwa ni wa juu kulingana na kiwango chake kilivyo. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda, mwamba wa miamba. Amen. Atukuzwe Yesu, mfalme wa wafalme. Kwa hiyo shukrani, ukiwa ni mtu wa shukrani, unaimarika kiroho, kwa sababu Mungu atalifungua milango ya baraka zaidi, ya neema zaidi. Alafu imani yako itaendelea kukua kwamba kama Mungu ameweza kunipitisha. Hebu angalia hata wana wa Israeli, Mungu alipofanya njia kwenye bahari ya Shamu, Angalia walivyovuka pale, walivyomtukuza Mungu na kumpa Mungu sifa na utukufu. Imani yao ilishangaa kweli. Yaani waliinuka, imani ilikuwa kweli kweli kwamba kumbe Mungu anaweza kutupigania hata kwenye haya, hata kwenye hili. Ninachokusisitiza, usimpe Mungu mipaka. Mungu anaweza kufanya chochote kwenye maisha yako. Yaani Mungu anaweza kufanya lolote kwenye maisha yako. Usimwekee Mungu mipaka kwamba Mungu wewe mwisho hapa. Hili Mungu nalifanya mimi, hili naliweza mimi. Mpe Mungu uhalali afanye kila kitu kwenye maisha yako. Utauona uweza na nguvu za Mungu za aina ya ajabu mno kwenye maisha yako. Na Mungu akikufanyia jambo lolote kwa wema wake na fadhili zake, usiache kumshukuru, usiache kumtukuza, usiache kumpa sifa, ili Mungu aendelee kutenda zaidi. Hatimaye kadri Mungu anavyotenda zaidi ndivyo unavyoimarika kiroho. Amen, amen, amen. Luka 7:41 mpaka 47. Neno la Mungu linasema, Luka 7:41 mpaka 47. Neno la Mungu linasema, akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 5 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simon akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua vema. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simon, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwani pangu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakwambia, amesamehewa dhambi ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Maana yake ni nini? Ukiona mtu anampa Mungu sana utukufu, ukiona mtu anamtukuza Mungu kila inapoitwa asubuhi, inapoitwa leo, muda wote anamtukuza Mungu, maana yake Mungu huyu mtu amemtoa mahali ambapo hakustahili. Yaani amemtoa mahali ambapo ni hapafai. Yaani alipo huyo mtu leo hii, mahali ambapo hastahili, Mungu amemrehemu sana, Mungu amemsaidia sana, Mungu amemuokota sana, Mungu amefanya mengi maishani mwa huyu mtu. Ndio maana kila akikaa anauona tu wema wa Mungu, fadhili za Mungu, upendo wa Mungu, rehema za Mungu. Anaamua kumpa Mungu utukufu muda wote. Maana yake huyu mtu ameimarika kiroho. Yaani kiroho huyu mtu yuko imara kweli kweli, hawezi kutoka kwenye kumtukuza Mungu kwa sababu anajua bila Mungu asingekuwa hapo alipo. Anakumbuka alikotoka, anakumbuka mambo aliyopitia, anakumbuka magumu aliyopitia ambayo bila Mungu anaona kabisa asingekuwa hapo alipo, wala asingefika hapo alipo, wala asingekuwa na maisha hayo, wala asingekuwa hivyo alivyo. Huyu mtu ameimarika kiroho, kwa hiyo anakaa muda wote anampa Mungu sifa na utukufu. Amen. Huyu mwanamke kama Biblia inavyosema alikuwa na mapepo 7. Kwanza alikuwa kahaba. Alikuwa na maisha ya ajabu. Unajua mtu unaweza kumhukumu tu moja kwa moja hivi. Hujui alipita pale kwa mazingira gani, ilikuwaje. Sasa baada ya Yesu kumrehemu, yani moyo wake uliimarika. Yaani aliona mimi naweza kufanya nini, nafika pale na mwaga tu machozi miguuni kwa Yesu. Anamfuta kwa nywele zake, anamwagia marhamu, anamfuta kwa nywele zake. Yaani anaona hakika kwamba Yesu uliponitoa, yaani Yesu mimi sikustahili, yaani Yesu uliponisaidia, yaani mimi nisingeweza kwa akili zangu. Yaani anakaa chini anatafakari, anaona Mungu upendo alionitendea ni mkuu mno. Yaani huyu mtu ameimarika kiroho kwa sababu ya kile Mungu alichokitenda kwenye maisha yake, na anamrudishia Mungu sifa na utukufu. Amen.
Zaburi 103 mstari wa kwanza na wa pili. Tupo kwenye faida za shukrani. Zaburi 103, Zaburi 103 mstari wa kwanza na wa pili. E nafsi yangu, umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Kwa kadri unavyokumbuka yale Mungu aliyokutendea, ndio unakuwa umeimarika kiroho, na ndipo unaweza kumpa Mungu utukufu, na ndipo Mungu anapendezwa na wewe, na Mungu anakuja zaidi kwako na kuendelea kukuimarisha zaidi kwa kukutendea makubwa zaidi ambayo akili yako, ufahamu wako haujawahi kufikiria. Amen. Zaburi hiyo hiyo 103 mstari wa 10 hadi 17. Neno la Mungu linasema, hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba wahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana awahurumiavyo wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Mwanadamu siku zake zi kama majani, kama ua la kondeni ndivyo astawivyo. Maana upepo hupita juu yake, kumbe haliko, na mahali pake hapatalijua tena. Bali fadhili za Bwana zina wamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana wa wana. Amen. Hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu, hakututendea kwa kadri tulivyostahili, lakini aliturehemu, lakini alitufadhili, lakini alitupa kibali, lakini alitupa neema, lakini alitupa huruma, lakini alitusaidia. Maana hakika kama si Mungu tusingekuwa hapa tulipo. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, aliyemwaga damu yake na kufa msalabani, akatuhesabia haki, tukawa ni wana wa Mungu. Tunasogea kwa Mungu tukiwa na haki kama wana wa Mungu, kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya Yesu pale Kalvari, kwa sababu ya kazi kubwa aliyofanya Yesu ya kumwaga damu pale Kalvari, akatupatanisha na Baba, akatufanya wana, akatuhesabia haki. Tunaenda kwa mamlaka, tunaenda kwa haki mbele za Baba yetu, tunamwambia chochote, tunamtukuza, tunamuhimidi, tunamuomba, na yeye hakika anafanya, kwa sababu anafanya ili kusudi Baba atukuzwe ndani ya mwana. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu kwa kazi ya Kalvari. Atukuzwe Mungu wetu na Baba yetu. Amen. Warumi 4:20-21. Warumi 4 mstari wa 20-21. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Huyu ni nani? Ibrahim. Amen. Ibrahim baada ya kupewa ahadi ya kupata mwana, hakusita kutokuamini, aliamini uweza na nguvu za Mungu, akaamini, akaanza kumpa Mungu utukufu. Amen. Kama tulivyosema, shukrani inaimarisha kiroho. Inakuimarisha kiroho. Shukrani inakuimarisha kiroho. Amen. Zaburi 107:8-9. Zaburi 107:8-9. Neno la Mungu linasema, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu, maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema. Amen. Yaani Mungu wetu ni hakika Anatenda mambo makuu kwenye maisha yetu, hasa sana tukiangalia kazi ya Simba wa kabila la Yuda, ile kazi ya pale Kalvari. Atukuzwe Mungu wetu, kwa sababu hakika asingetufia msalabani tusingekuwa hivi tulivyo leo, tusingekuwa na maisha haya, tusingekuwa na uwezo au na haki ya kumwendea Mungu kama tunavyomwendea leo. Maana angalia kiambaza kilichokuwepo baina ya mwanadamu na Mungu. Angalia jinsi kulivyokuwa kuna ile pazia la hekalu ambayo ilikuwa hawezi mtu kuingia patakatifu patakatifu mpaka makuhani pekee waingie wakiwa wamefungwa sijui nini hivi vya kutoa sauti. Lakini atukuzwe Yesu, alimaliza hayo yote, alimwaga damu pale Kalvari. Ndio maana alipokufa tu pale Kalvari na kugeuka kuwa neema, pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili. Maana yake mtu yoyote anaweza kumwendea Mungu kwa sababu ya haki aliyoipata kwa kifo cha Yesu Kristo wa Nazareti pale Kalvari. Amen. Faida ya tatu ya shukrani. Faida ya tatu ya shukrani, huimarisha uhusiano kati ya mtu na Mungu. Shukrani inaimarisha uhusiano kati ya mtu na Mungu. Shukrani inagusa moyo na hisia za Mungu. Hivyo inaboresha uhusiano kati ya mtu na Mungu. Yesu anasema, siwaiti ninyi yatima, ya watumwa, siwaiti ninyi tena watumwa, kwa sababu mtumwa, yani bwana wake hawezi kumwambia mtumwa yale ayafanyaye, lakini mimi nawaita ninyi rafiki, kwa sababu mkiyatenda, anasema tukiyatenda tu yale anayetuamuru, anatuita sisi rafiki, kwa sababu aliyokuyajua yeye mambo yake yote ametuambia. Kwa hiyo sisi sio watumwa tena, bali sisi ni rafiki. Tunaangalia katika Warumi 8:14 kama sijakosea, kwamba wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Amen. Kwa hiyo yani kadri tunavyouona wema wa Mungu, kadri tunavyoona fadhili za Mungu, kadri tunavyoona upendo wa Mungu kwenye maisha yetu, tukamwambia Mungu kwamba Mungu hakika we ni mwema, kwamba hakika Mungu unatuwazia mema, kwamba hakika tunajua hata kama napita pagumu, hapa napopita najua ni kwa muda tu. Mungu wewe hauna sababu ya kunikomoa mimi, kwa sababu yani huwezi kushindana na kamnyonge kama mimi, mwenye moyo uliopondeka kama mimi huwezi kushindana na mimi kamwe. Yani unajua mtu kama moyo wako umepondeka, Mungu ni yeye anakuhurumia. Mungu hawezi kushindana na wewe, anajua kabisa kwamba yani wewe huwezi bila yeye. Kwa hiyo hata kama unapita pagumu, unamwambia Mungu, hata kama anapita pagumu, ninajua uweza wako na nguvu zako, ninaamini mamlaka yako Mungu, ninajua wewe unaweza. Unaanza kumkumbusha Mungu alivyokutetea kwenye mambo mengi. Ukiangalia umri wako na wenzako wa umri wako wengi walishakufa. Ukiangalia umri wako na maisha yako, wenzako wengi wa umri wako wamechoka, wamechakaa. Unaanza kumweleza Mungu matendo mengi anayoyatenda kwenye maisha yako. Unamwambia Mungu, unamkumbusha, sio kwamba akumbuki, anakumbuka, lakini anapendezwa sana akiona kwamba kumbe unathamini kile ambacho Mungu amekifanya kwenye maisha yako. Nakwambia haya ili kusudi ujijengee kama tabia ya kumwambia Mungu utukufu wake, uweza wake, nguvu zake, mamlaka zake, yani mambo mengi, fadhili zake alizotenda kwenye maisha yako. Haijalishi watu wanaweza wasikuelewe. Mwanadamu siku zote ni mtu ambaye ameumbwa kupinga kila jambo. Wewe unapompa Mungu utukufu, wanaweza kwa kuona unajiona, unajifanya. Yaani vyovyote anaweza kaongea, huyo ni mwanadamu, ni mavumbi na mavumbini anarudi. Huyo ni mwanadamu tu na ni mavumbi na mavumbini anarudi. Asikutoe kwenye reli, kwa sababu shukrani ni ibada. Kumpa Mungu utukufu ni ibada. Kumwambia Mungu matendo yake makuu aliyofanya kwenye maisha yako ni ibada. Ile ibada inatoka kwenye moyo ambao unatambua na kuthamini kile kitu ambacho Mungu amekifanya. Ndio maana unapata hizi faida ukiwa ni mtu wa kufanya hivyo. Unaimarisha uhusiano wako wewe na Mungu, kiwango ambacho hata kabla hujaomba una jambo lako, yani mbingu Ameshainuka kukutetea, kwa sababu Mungu anajua nikifanya kwa huyu, yaani nitapata utukufu na utukufu na utukufu. Yaani nikifanya kwa huyu atashukuru, nikifanya kwa huyu ataelewa, nikifanya kwa huyu atathamini kile nilichokifanya. Amen. Shukrani inaimarisha uhusiano kati ya mtu na Mungu. Mpaka inafika mahali mtu na Mungu anaweza kuwa marafiki. Ukakaa naye tu hivi, umekaa tu hivi, mtu anaona umekaa peke yako, alafu unaanza kumwambia unajua Mungu nikwambie kitu. Yaani pale pale pale, yaani lile jambo pale lilipotokea pale, kama usingeingilia kati kuniokoa pale, mwanao pale ndo nilikuwa nazama. Yaani unapiga story na Mungu. Nikiongea hivi mtu anaweza kashangaa, unapigaje story na Mungu? Yaani ndio maana tumesema ulimwengu wa roho ni viwango, ulimwengu wa roho ni vile wewe ulivyojitoa. Yaani Mungu anakuwa kwa mtu kulingana na wewe ulivyojitoa kwake. Mungu ni rafiki sana. Mungu sio gaidi. Ila ukienenda kama anavyokuelekeza. Ukifanya yale Mungu anayokuambia. Yaani Mungu wala hana shida. Unapiga naye story kabisa. Yaani umekaa unapiga naye story kabisa. Kama vile unavyopiga story na baba yako, kama unavyopiga story na mama yako, ndivyo ambavyo watu tunakaa tunapiga story na Mungu. Tunamwambia Mungu yale aliyotufanyia, afu tunamwambia, yaani tunaongea mpaka tunatabasamu mpaka tunacheka. Ukitukuta kama machizi fulani hivi, kumbe wenzako ndo tuko hivyo yani. Ndo kampani yangu, ndo maisha yangu, ndo Yesu ndo ninayemjua kwenye maisha yangu, ndo kampani yangu, ndo mtu wangu wa karibu, anayejua furaha yangu, anayejua maumivu yangu, anayejua kupata kwangu, anayejua kukosa kwangu, anayejua kulala kwangu, anayejua kuamka kwangu, anayejua naishije, anayejua niko wapi, anayejua nafanya nini. Yesu ndo kila kitu. Yesu amekuwa zaidi ya baba kwenye maisha yangu. Ni zaidi ya rafiki kwenye maisha yangu. Ndio maana tunasema Mungu anaweza akawa kwa mtu mwingine ni Mungu akaishia kubaki Mungu. Amempa mpaka hivyo, amemwona yaani ni yeye ni Mungu tu. Lakini kwetu sisi wenzako, huyo unayemwona we ni Mungu peke yake, kwetu sisi ni zaidi ya, yaani ni Mungu, ni baba, ni rafiki, ni company. Unajua ninaposema company, atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliyetupenda kwa rehema zake kuu, fadhili zake kuu, upendo wake mkuu. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, simba wa kabila la Yuda, asiangalia madhaifu ya mtu, asiangalia mapungufu ya mtu, asiangalia chochote cha mwanadamu. Anaangalia tu kazi yake ya msalaba, anaangalia tu kifo chake pale Kalvari. Ukimwendea kwa moyo wako wote, anakuja kwako mzima mzima, anakuwa kwako kama vile wewe unavyotaka. Yesu utukuzwe kwa fadhili hii. Yesu utukuzwe kwa neema hii. Yesu utukuzwe kwa upendo huu. Yesu utukuzwe, Mungu wetu na Baba yetu, utukuzwe na kuhimidiwa milele. Amen. Shukrani inaimarisha uhusiano. Kwa hiyo kadri unavyokaa naye, unamueleza yale aliyoyatenda, yale aliyokufanyia, pale alivyokuokoa. Yaani unakaa, unaona, pale ungeniacha. Hey. Yaani pale mwenzako ndo nilikuwa nimeisha. Yaani unapiga story. Amen. Zaburi ya 50:23. Mungu anakuwa kwako kulingana na wewe unavyotaka awe. Amen. Amen. Zaburi ya 50. Zaburi ya 50 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye atengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Amen. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 29 mstari wa 11 mpaka 25. Neno la Mungu linasema, E Bwana, ukuu wako na uweza wako, ukuu wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote tena. E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Amen. Nitaanza mstari ule wa 11, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 11 hadi 25.
E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nao watawala juu ya vyote. Na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Amen. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, network kidogo inasumbua. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29:11 mpaka 25, neno la Mungu linasema, E Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako wewe, nawe watawala, na mkononi mwako mna uweza na nguvu. Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote. Basi sasa Mungu wetu, twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu. Lakini mimi ni nani na watu wangu ni nani hata tuweze kutoa kwa hiari hivi? Kwani vitu vyote vyatoka kwako, na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri, kama walivyokuwa baba zetu wote. Ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraja ya kukaa hapana. E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu yatoka. E Bwana Mungu wetu, akiba hii yote tuliyoiweka ili tukujengee nyumba kwa ajili ya jina lako takatifu yatoka yote mkononi mwako, na yote ni yako wewe. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, nao wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha watu wako waliopo hapa wakikutolea kwa hiari yao. Network inasumbua kidogo. Amen. Tunaingia namba 4, faida namba 4 ya shukrani. Shukrani huleta ushindi wa kiroho. Shukrani huleta ushindi wa kiroho. Haijalishi kuwe kuna vita ya aina gani, haijalishi kuwe kuna majaribu ya aina gani, haijalishi uwe kwenye jambo ambalo hauoni mpenyo, lakini nakwambia, nakupa mbinu, nakupa nondo katika jambo gumu ambalo kwa akili za kibinadamu limeshindikana. Mpe Mungu shukrani, mpe Mungu utukufu. Tumia hii njia, usilalamike, usinungunike. Simwambie Mungu mbona mimi tunapita hapa, mbona mimi tunafanya. Mwambie Mungu ukuu wako na uweza wako unatisha. Amen. Mwambie Mungu anaweza, mwambie Mungu ana nguvu, mwambie Mungu, mkumbushe Mungu alikokuvusha, mambo mengi aliyokupitisha, aliyokuvusha, aliyokusaidia, mahali ambapo akili yako zilifika mwisho, yale mambo ambayo yalishindikana kwa akili zako na Mungu akakutendea. Mkumbushe haya, kwa sababu shukrani huleta ushindi. Amen. Kwenye vita ya aina yoyote Mungu anakushindia tu ukijifunza kuwa ni mtu. Network inasumbua sumbua leo, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa hiyo ukijifunza kuwa ni mtu wa kumtukuza Mungu, ukijifunza kuwa ni mtu wa kumshukuru Mungu, mtukuze Mungu yani kwa bidii, maana ni ibada. Kumtukuza Mungu ni ibada. Kumshukuru Mungu ni ibada. Ibada kabisa ambayo Mungu anapendezwa nayo sana. Kwa hiyo nakwambia wazi, yani hiyo ifanye kwa bidii, kwa moyo, kama unavyofanya ibada nyingine kwa moyo. Ibada pia ya kumshukuru Mungu, mshukuru kwa moyo toka ndani ya kilindi cha moyo wako. Ibada ya ushukrani inaleta ushindi. Amen. Hata kama unapita mahali ambapo upaelewi, Amen. Mungu atakupigania. Wewe kuwa kama mjinga fulani tu, mtukuze tu Mungu. Jana nilipita sehemu fulani, Mungu akaniokoa na hili. Atukuzwe Mungu amenisaidia na hili. Mungu amenitendea na hili. Wewe mtukuze tu. Kanisani shuhudia kwa bidii. Una na sadaka ya shukrani, ambatanisha, shuhudia, fanya hivi, utaona milango ya baraka inapofunguka kwako mpaka utashangaa. Mungu anapendezwa sana na moyo unaothamini kazi yake, unaothamini wema, fadhili na upendo wa Mungu. Mungu anaheshimu. Kwa hiyo shukrani huleta ushindi wa kiroho. Amen. Network inasumbua, sijali, tunaenda hivyo hivyo. Amen. Mungu wetu ni mwaminifu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 21 mpaka 25. Neno la Mungu linasema, Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu kwa uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao. Hapa nitakupa story baadaye. Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amon na wa Moab na wa mlima Seir waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amon na wa Moab waliwaondokea wenyeji wa mlima Seir kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seir, wakajitia kuharibu kila mtu mwenzake. Hata Yuda walipofika. Amen. Mstari wa 24. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Naye Yehoshafat na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati ya wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Atukuzwe Mungu wetu na Baba yetu anayetupigania na kutusaidia hata mahali ambapo akili za kibinadamu zimeshindikana, ufahamu wetu unapofika mwisho, yeye Bwana anafanya njia pasipokuwa na njia. Hapa ilikuwaje? Hawa mataifa matatu haya yamemuinukia nani? Yehoshafati. Yehoshafati alikuwa ni mfalme wa Yuda. Wanataka Amen. Haya mataifa bwana, mataifa makubwa yanataka kuja kupigana na nani? Na mfalme Yehoshafati. Mfalme Yehoshafati akamlilia Bwana, akaenda kwa nani? Akamlilia Bwana. Alafu baadaye akaona hao sasa hapa tufanye kitu kimoja. Wakapewa nani kwamba wao wamsifu tu Mungu. Akatoka na jeshi. Jeshi ametoka nalo, lakini hakuna aliyebeba silaha. Wamebeba vitu vya kumpa Mungu sifa na utukufu. Wao wanampa Mungu tu sifa na utukufu. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Alifanya hivi na vile, akafanya hivi na vile, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yaani wao wana kazi hiyo tu. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Alifanya njia kwenye bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Alimsaidia na hivi na hivi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Alitoa maji kwenye mwamba mgumu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yaani wanampa tu Mungu sifa na utukufu. Angalia kilichotokea sasa. Jeshi hili na jeshi hili wakaumana sasa. Wakapigana wenyewe. Wamemaliza kupigana, wamemalizana, wamefumuana ile jeshi, majeshi mawili yamemalizana, wamefumuana. Hili jeshi lililobaki moja hili na yenyewe wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe mpaka wakafa wote. Wao kazi yao ni moja tu, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Atukuzwe Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, bouncer wa mabouncer, anayetutetea na kutupigania hata kwenye nyakati ambazo akili zetu hazielewi, fahamu zetu hazielewi, tunapokuwa tumefika mwisho. Amen. Uwezo wa Mungu wetu ni mkuu sana. Mungu wetu anatenda hata mahali ambapo nimekwambia, ukimwamini Mungu, usipomwekea Mungu mipaka, ana uwezo wa kufanya kwa ukubwa hata mahali ambapo wewe hujashiriki. Baadhi ya watu wanafikiri ili Mungu atende kwenye maisha yao ni lazima wao washiriki. Mtu anaweza kujiuliza, Mungu atanibarikije wakati mimi sina elimu? Mungu atanibarikije? Amen. Network inanisumbua, inanikatisha nani lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Point ni kwamba Mungu anaweza kukusaidia hata mahali ambapo wewe mwenyewe hujashiriki kwa aina yoyote. Usimpe Mungu mipaka. Yaani Mungu anaweza kufanya njia mwenyewe. Mungu anaweza kukubariki wewe bila connection, bila mzazi kuhusika, bila mtu yoyote kuhusika kukusaidia, bila mtu yoyote. Ndio maana usiogope, uwe una elimu uwe huna elimu. Wewe kazi yako muamini Yesu ambaye yeye ndio mtu anayejua kila kitu. Yaani Yesu ndio elimu yenyewe. Wewe ukiwa na Yesu una kila kitu. Haijalishi. Amen. Amen, amen, amen. Usimpe Mungu mipaka. Tupo kwenye faida ya nne ya shukrani. Shukrani huleta ushindi. Hiyo ni kiroho na kimwili pia. Shukrani huleta ushindi. Amen. Matendo ya Mitume, tunaingia Matendo ya Mitume sura ya 16. Matendo ya Mitume 16.
Mstari wa 25 mpaka 26. Usimpe Mungu mipaka. Yaani wala usimwambie Mungu kwamba mimi sina hiki ndio maana Mungu huwezi kunibariki. Yaani Mungu yeye anaweza kukubariki yeye tu, yeye tu. Yaani wewe ukifanya tu vile Mungu anavyotaka, Mungu mwenyewe anashuka mwenyewe, anafanya kwa njia zake anazojua yeye. Ndio maana tunasema anafanya njia pasipokuwa na njia. Na kutia moyo mtu ambaye unaona labda huna mtu wa kukusaidia, huna mtu anayekupenda, anayekutaka, Amen. Na kutia moyo wewe, nataka nikwambie Mungu anakuthamini kwa kiwango ambacho wewe hutambui. Yaani mpaka Yesu ameacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja kufa msalabani kwa ajili yako. Wewe ni wa thamani kubwa mno. Yaani ni wa thamani sana. Angukia mikononi mwa Yesu. Angukia mikononi mwa Yesu. Nenda kwa Yesu, mwambie Yesu, kwanza nakushukuru na nakutukuza kwa kuniumba jinsi nilivyo na kuniweka chini ya jua, na ninakushukuru na kukutukuza kwa kunifanya niwe mali yako. Mimi Yesu ninakuja kwako sasa, sio kama Bwana na Mwokozi wangu tu, bali uwe mali yangu. Yaani mimi niwe mali yako, wewe uwe mali yangu. Yaani Yesu, sikiza nikwambie, sina tumaini jingine lolote isipokuwa wewe. Wewe Yesu ufanye yote maishani mwangu. Yale ambayo wengine wangenisaidia, wewe pale ambapo watu wangenifariji, wewe ndio unifariji. Pale ambapo watu wangenisaidia, wewe ndio unisaidie. Pale ambapo watu wangenitia moyo, wewe ndio unitie moyo. Pale ambapo watu wangenipa ushauri, wewe ndio unipe ushauri. Yesu, nakuja kwako jinsi nilivyo mzima mzima, na ninakuhitaji wewe mzima mzima maishani mwangu, ufanye yote kwenye maisha yangu. Yaani sio kwamba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu tu, bali uwe kila kitu kwenye maisha yangu. Yaani mimi niwe mali yako wewe 100%, ufanye yote yote 100% kwenye maisha yangu. Yaani Mungu anakuwa kwako kadri wewe ulivyojitoa kwake. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti. Matendo ya Mitume 16:25-26, neno la Mungu linasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, anayetenda yaliyoshindikana kwa akili za kibinadamu. Mungu wetu na Baba yetu, uweza wake na nguvu zake na mamlaka yake ni vikuu mno katika maisha ya mwanadamu. Yesu utukuzwe, Yesu uhimidiwe, Yesu upewe sifa, mwamba wa wokovu wetu. Amen. Zaburi 28:7. Zaburi 28:7. Neno la Mungu linasema, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Yaani moyo wangu umesaidiwa na huyu Mungu. Kwa wimbo wangu nitamshukuru. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda, Bwana wa mabwana, Baba wa mababa, Mfalme wa wafalme, msaada wa misaada. Yeye ndiye kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Ukimwamini tu, ukimpa maisha yako, ukimkubali kama Bwana. Tunaingia faida ya tano ya shukrani. Faida ya tano ya shukrani, shukrani hufungua mlango wa baraka zaidi. Yaani shukrani hufungua mlango wa baraka zaidi. Amen. Yaani shukrani hufungua mlango wa baraka zaidi. Yaani naongea katika mambo ya rohoni, lakini ukiapply haya hata kwenye mwili utaona matokeo yake. Hivi mtu amekutendea mema, amekufanyia jambo jema, let's say mtu amekupa hela, ukamshukuru kwa moyo wa kuonyesha kama umethamini, unakuta hata kama alikuwa na akiba nyingine anakupa. Hata kama alikuwa amesema hivi nilikuwa na nguo nyumbani kule, nilikuwa na nguo nyumbani kule, unaweza ukaja ukazichukua. Shukrani ina nguvu. Shukrani ina nguvu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Amen. Kwa hiyo faida namba 5 ya shukrani, shukrani hufungua mlango wa baraka zaidi. Hiyo ni kwa Mungu na kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu ni zaidi. Mungu wetu anapendezwa na sifa, Mungu wetu anapendezwa na utukufu, Mungu wetu anapendezwa sana na moyo unaothamini wema wake, fadhili zake, upendo wake. Yaani Mungu wetu anapendezwa sana kwa sababu shukrani ni ibada mbele za Mungu. Amen.
Kadri unavyompa Mungu sifa na utukufu kwenye maisha yako, ndivyo Mungu anavyokuzidisha zaidi zaidi, ili jina lake litukuzwe na kupewa sifa milele. Yaani Mungu wetu anapenda sana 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 moyo uliopondeka, unaothamini kile Mungu anachokifanya kwenye maisha yake. Amen. Kumbukumbu la Torati 7:14-15. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 14 na 15. Neno la Mungu linasema, utabarikiwa kuliko mataifa yote, hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuao ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Amen. Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo 28:6 hadi Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 6 hadi 8. Neno la Mungu linasema, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7. Amen. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda. Wakorinto wa pili 9. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari ule wa 11 hadi 12, neno la Mungu linasema, mkitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu. Maana utumishi wa huduma hii hauwatimizii watakatifu riziki walizopungukiwa tu, bali huzidi sana kuwa na faida kwa shukrani nyingi apewazo Mungu. Amen. Yaani Mungu Bwana anatajirisha. Mungu Bwana anafanya mambo mengi makubwa ukiwa ni mtu wa shukrani. Alafu katika maana shukrani nimeshakwambia tunapompa Mungu shukrani. Njia tunazompa Mungu shukrani. Tunampa Mungu shukrani hata kwa njia ya utoaji. Kwa hiyo hata kwa njia ya hivi. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu kwa njia hizo zote, Mungu ni anakutajirisha. Na kama unavyojua baraka ya Mungu haichanganywi na huzuni hata siku moja. Na Mungu anatajirisha mpaka masikio ya watu yanawasha. Mimi nakuhakikishia, mpe tu Yesu maisha, muamini Yesu, ishi kama Yesu anavyotaka, alafu fanya haya tunayokuambia. Uwe ni mtu wa kumtukuza Mungu, uwe ni mtu wa kumuhimidi Mungu, uwe ni mtu wa kumpa Mungu sifa na utukufu. Uangalie matendo mangapi Mungu aliyokutendea. Huwezi kuniambia toka umeanza maisha, umezaliwa mpaka hapo ulipofika, Mungu hajawahi kufanya jambo lolote jema kwenye maisha yako. Sio kweli. Mungu anatenda mengi. Sema watu hatuthamini, watu hatuangalii, watu hatutafakari. Lakini nataka nikutie moyo leo, uwe ni mtu wa kukaa chini. Kaa chini peke yako, tafakari. Angalia Mungu alikokutoa, angalia Mungu alikokusaidia, angalia magumu uliyopitia, angalia tu kwamba wewe kihalali ulitakiwa uwe wapi saa hizi na maisha yako yako vipi. Maanake ni mkono wa Mungu tu ulioingilia hapo, sio kwa elimu yako, sio kwa akili zako, sio kwa nguvu zako, sio kwa wazazi wako ambao labda wamekusaidia wakikusaidia, sio kwa ndugu zako, sio kwa chochote, bali ni mkono wa Mungu tu ambao umehusika na maisha yako. Hebu mpe Mungu sifa, mpe Mungu utukufu, mpe Mungu, mpe Mungu, mpe Mungu. Mwambie Mungu kwamba Mungu hakika utukuzwe na kuhimidiwa milele. Unayotenda kwangu yanastaajabisha. Mkumbushe Mungu kwamba Mungu umenitendea hili, ukanitendea na hili. Utukuzwe Mungu wangu, ninakushukuru, nina appreciate. I want you to let you know that, yani hicho kitu unachokifanya kwenye maisha yangu, yani mimi nina appreciate. Halafu ninaridhika sana na upendo wako Mungu, ninaridhika sana na unayonifanyia. Alafu namwambia Mungu, ninakubaliana sana na mpango wako kwenye maisha yangu. Haijalishi napita pagumu leo, huu mpango wako huu Mungu ninaukubali sana, kwa sababu ninajua Mungu unaniwazia yaliyo mema. Hauna sababu ya kunikomoa, hauna sababu ya kuniumiza, hauna sababu ya kunilalua. Una sababu njema kunipa tumaini siku zangu za mwisho. Amen. Unamwambia Mungu mpaka Mungu mwenyewe anakaa anasema, hakika moyo kama huu, moyo huu lazima ni ubariki, lazima nifanye kwa viwango vingine. Mungu anakuinua na kufanya kwa viwango vingine.
Amen. Kwa sababu Mungu anapendezwa sana na moyo unaothamini wema wake, fadhili zake, upendo wake, na moyo unaojua kwamba Mungu ndo anayefanya kila kitu kwenye maisha yake. Mathayo 15:36 hadi 38. Mathayo 15:36 hadi 38, neno la Mungu linasema, akaitwaa ile mikate saba na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Akashukuru. Sio akaanza kunungunika kwamba nina vikate viwili tu hivi Mungu. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye amesema tujifunze kwake. Anasema tuangalie yeye alifanya nini, tujifunze kwake, tujivike nira yake, halafu tukijivika nira yake, anasema tumtwike mizigo yetu, alafu anasema yeye atatupumzisha. Amen. Kwa hiyo tunamwangalia Yesu hapa kwamba yeye alifanyaje alipokuwa kwenye changamoto. Ana watu wengi kweli wana njaa, wanataka kula. Halafu ana mikate miwili, ana samaki watano. Sasa anawalishaje hawa watu? Amen. Akaitwaa ile mikate saba na visamaki, akashukuru. Hapa ilikuwa ni mikate saba. Akaitwaa ile mikate saba na visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, na wanafunzi wake wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, maganda saba yamejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume 4,000 bila wanawake na watoto. Huyo ndio Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ukijua kushukuru, ukijua kutukuza, ukijua kumpa sifa na utukufu, ninakuambia Mungu wetu anakuzidisha, anakuzidisha. Hata kama unapita mahali gani, anakutoa hapo kwa ushindi mkuu. Hata kama una kitu kidogo kiwango gani, hicho anakimultiply, anakizidisha. Mungu wetu ni mwaminifu, uweza, nguvu na mamlaka vyote ni vyake. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda. Amen. Shukrani huleta amani ya moyo. Namba 6. Shukrani huleta amani ya moyo. Ukiwa ni mtu wa shukrani, unakuwa ni mtu ulioridhika. Amen. Yaani unakuwa ni mtu ambaye umeridhika. Unakuwa ni mtu ambaye unaenjoy maisha. Yaani na tunaposema inaleta amani ya moyo, halafu hapa sio ya moyo tu, na ya akili. Yaani shukrani inaleta na afya ya akili. Peace of mind. Amen. Shukrani inatoa peace of mind. Kwa sababu gani? Hakuna jambo ambalo litakupa we stress. Kwanza hata kama linakuja jambo gumu kiwango gani kwenye maisha yako, ni mtu uliyejaa moyo wa shukrani. Unakaa unakumbuka Mungu amekusaidia mangapi, amekutoa wapi. Halafu unamwambia Mungu ninakushukuru. Unamwambia Mungu utukuzwe na kuhimidiwa milele. Hata katika hili najua unaniwazia mawazo yaliyo mema. Haupo kwa ajili ya kunikomoa wala kwa ajili ya kunifanyia hivi. Mungu wangu mimi ninakuamini sana kwamba upo kwa ajili ya kunirehemu na kunisaidia. Kwa hiyo hata katika hili linalokuja mbele yangu, najua umeliruhusu kwa makusudi. Utukuzwe Mungu wangu na kuhimidiwa milele. Hujapata peace of mind? Hujapata amani ya moyo hapo? Alafu unamwambia sasa, katika hili mimi sili silitaki. Naomba unisaidie. Naomba umesema tulete mizigo yetu tukutwike. Na kutwika na huu mzigo. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye hakika anashughulika na maisha yetu. Anatamani kuona tunakuwa tuko salama, tuko sawa, ili kusudi utukufu wake upate kuonekana. Amen. Shukrani inaleta amani, burudiko la moyo. Kwa sababu hata kama ukiwa hujapata kitu fulani kama Mungu fulani alivyopata, wewe unakuwa na amani. Unamwambia Mungu kwanza, hata hapa nilipo penyewe ni kwa neema ujue. Hata haya maisha nilionayo ni kwa neema ujue. Utukuzwe Yesu, mimi nakushukuru. Mimi na utaratibu napenda kumwambia Mungu wangu, kwa sababu nimekwambia mimi Yesu ndio kila kitu kwangu. Ndio baba, ndiye rafiki, ndiye kampani, ndiye maisha, ndio mshauri, ndio kila kitu, ndio rafiki. Huwa nakaa naye tunapiga story. Huwa napenda sana kumwambia nalizika sana kwa upendo naona. Nalizika sana. Yaani moyo wangu unalizika 100%. Nalizika kwa sababu yani najua unaniwazia mawazo mema. Yaani nalizika sana na yani nalizika, nataka tu utambue kwamba Amen, amen. Yaani nataka namwambia, tunataka utambue Yesu kwamba mimi naridhika. Yaani asante, naridhika. Yaani moyo wangu unaburudika, naridhika. Yaani hiyo inatoka ndani ya kilindi cha moyo. Kumbuka Mungu anaangalia moyo. Haangalii mdomoni unachokiongea mdomoni wakati moyo wako hauja. Yaani ninaposema naridhika inatoka kwenye mabubujiko ya moyo. Tena huwa na wakati mwingine ninawaambia hivyo huku na machozi sana, nikiwa nalia nipo kwenye machozi sana. Namwambia Mungu, yani ninaridhika toka ndani ya kilindi cha moyo wangu. Anaona lile bubujiko kwamba kweli limetoka kwenye kilindi cha moyo, kwamba hakika ninaridhika. Atukuzwe Yesu. Kwa hiyo shukrani inaleta amani ya moyo. Shukrani inaleta peace of mind. Haijalishi hata kama dunia nzima wamekukataa, hata kama watu wote wamekukataa, as long as Yesu yeye anakuthamini kwa kiwango cha kupita kiasi, yatosha sana. Mshukuru. Amen. Mshukuru tu huyu Yesu. Mshukuru kwa kila jambo. Unajua kila jambo analolifanya Yesu, kila plan, na mimi namwambia Yesu, nashukuru sana kwa plani yako. Kwa sababu kila plani anayofanya Yesu huwa inakuwa ina maana kubwa sana. Unaweza usielewe leo, utaelewa baadaye kwamba aliruhusu hili kwa kusudi gani. Utakuja kuelewa baadaye. Alafu utamshukuru sana Mungu hata kwa hilo ambalo wewe kwa sasa haujalielewa. Kwa hiyo shukrani huleta amani ya moyo. Ukiwa ni mtu wa shukrani, unakuwa ni mtu wa kuridhika, unakuwa ni mtu wa amani. Yaani unakuwa ni mtu ambaye na akili inakuwa imetulia, unakuwa una peace of mind. Amen. Wafilipi 4:6-7. Neno la Mungu linasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amen. Wakolosai 3 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Amen. Zaburi 107:1-9. Zaburi 107. Huwa nafurahi sana ninapotafakari mambo ya Mungu. Huwa na enjoy sana kwa sababu ndio sehemu, ndio maisha yangu, ndio sehemu yangu, yaani ndio maisha yangu. Amen. Ndio mahali ambapo napata burudiko la nafsi. Zaburi 107:1-9. Neno la Mungu linasema mstari wa kwanza, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa 9, maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema. Amen. Huyu Mungu wetu ni mwaminifu, huyu Mungu wetu ana upendo wa ajabu, huyu Mungu wetu ana fadhili za ajabu. Yaani wala usiyumbishwe na mwanadamu. Haijalishi unapita kwenye wakati gani, wasikuvunje moyo. Hebu kaa chini, tafakari matendo makuu ya Mungu ambayo aliyatenda kwenye maisha yako. Hebu kaa chini, tafakari, ilitakiwa uwe wapi leo na Mungu ametenda nini? Hebu kaa chini, tafakari maisha ulionayo na kihalali, yani ilitakiwa uwe na maisha gani? Ukiwa ni mtu wa kutafakari hivyo, utampa Mungu shukrani, utampa Mungu utukufu, utampa Mungu sifa, utamwambia hakika ni Mungu tu amekusaidia, ni Mungu tu amekutetea, ni Mungu tu amekupigania. Na ukiwa ni mtu wa kuwa shukrani, ukiwa ni mtu wa kumpa Mungu sifa na utukufu, ukiwa ni mtu wa kukumbuka yale mema mengi ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yako, ndio tunakupa faida hizi sita nilizokupa ambazo zinakuja sasa zinafanya kazi kwenye maisha yako. Faida ya kwanza, Mungu anafungua milango ya neema. Amen. Yaani milango ya neema zaidi. Amen. Mungu anafungua milango ya neema zaidi. Hiyo ndio faida ya kwanza. Faida ya pili, unaimarishwa kiroho. Faida ya tatu, unaimarisha uhusiano wako wewe na Mungu. Amen. Kwa hiyo unakuwa karibu na Mungu, bondi yako inakuwa karibu. Kama angalia mimi bondi yangu na Yesu ilivyo.
Bondi yangu mimi na Yesu, yaani kama vile wewe ulivyo na baba yako, kama vile wewe ulivyo na mama yako, kama vile wewe ulivyo na kaka yako na dada yako, ndivyo mimi nilivyo na Yesu wangu. Amen. Yaani ananielewa kuliko wewe unavyofikiria, na mimi namuelewa kuliko wewe unavyofikiria. Yaani kwa sababu ndiye pekee nilionayo. Yaani bondi yangu ni kubwa mno kwa sababu ya maisha ambayo yeye alinichagua, akanitunza hivyo, akaniweka hivyo. Kwa hiyo nikakubali na mimi kwa moyo wangu. Kwa hiyo tukawa tuna bondi hiyo toka utoto wangu. Toka utoto wangu. Unaweza ukanikuta nimekaa peke yangu, mtoto mdogo. Unafikiri niko peke yangu, lakini pale nimekaa nasema naongea na Yesu. Na ninakuwa nimeenda kuongea na Yesu. Na naongea na Yesu kweli. Sio natania, namaanisha nimetoka nilikotoka mwendo mrefu, nimeenda kanisani nimekaa peke yangu, nasema nimeenda kuongea na Yesu na ninaongea na Yesu. Tunapiga story na Yesu toka utoto wangu. Sasa angalia bondi nilionayo ni bondi kubwa sana. Sasa nakwambia hata wewe mwenyewe kwamba ukiwa ni mtu ambaye una tabia ya kushukuru, una tabia ya kumtukuza Mungu, una tabia ya kutambua wema wa Mungu maishani mwako, utatengeneza bondi na Mungu. Utakuwa karibu sana na Mungu kiasi ambacho hakuna atakaye kugusa wewe. Hauguswi kwa sababu unakuwa ni untouchable, unakuwa ni unshakable. Yaani wewe umekaa umetulia tu hivi, mtu anakuwazia chochote anachokuwazia huko, wanamalizana na Mungu huko, kwa sababu wewe ni mali yake, bondi yako na yeye inakuwa ni kubwa sana. Unakuwa umetengeneza mahusiano mazuri wewe na Mungu. Amen. Tunasema kwamba faida ya shukrani nyingine huleta ushindi wa kiroho. Haijalishi unakuwa una vita gani, haijalishi unakuwa na maisha gani, haijalishi umepita kwenye changamoto gani, unatoka kwa ushindi mkuu kwa sababu Mungu mwenyewe anashuka kukutetea. Yaani yeye mwenyewe, bila akili yako, bila uweza wako, bila ufahamu wako, bila mtu yoyote kuingilia kati hapa, anashuka mwenyewe mzima mzima, kwa sababu Mungu anapendezwa na sifa na utukufu. Alafu tunakwambia kwamba ukiwa ni mtu wa shukrani, yani kumpa Mungu sifa na utukufu, unafungua milango yako ya baraka zaidi. Kama Mungu alikubariki A, ukawa unamwimbia Mungu wimbo kila siku kwamba Mungu nakushukuru umenibariki na hili, Mungu nakushukuru umenibariki na hili, anakupa na lingine, anakupa na lingine, anakupa na lingine, kwa sababu ulimwengu wa roho ni halisi. Amen. Yaani ulimwengu wa roho ni halisi, sio propaganda. Ulimwengu wa roho ni halisi kabisa. Kila unachokiona kinatendeka, kinatendeka kwa uhalisia. Kwa hiyo anachokitaka Mungu, ukimpa Mungu sifa na utukufu, manake ndiyo anapendezwa na hicho. Mungu anafungua mbingu, Mungu anafungua madirisha, Mungu anafungua milango ya mbinguni. Yaani wewe hauhitaji kuingia hapo. Haijalishi watu ndio maana watu wengine wanasema, nani mhubiri anasema alishangaa kuona kwamba mtumwa amepanda farasi. Manake ni nini? Yaani kuna vitu vingine ambavyo havifanyiki kwa akili za kibinadamu ya kawaida, bali ni Mungu mwenyewe anaingia kutenda. Amen. Kwa hiyo tunakupa sasa mbinu kwamba ukiwa ni mtu wa shukrani, ukiwa ni mtu wa kumtukuza Mungu na kumpa enzi, yani kumpa sifa na utukufu, kumuonyesha Mungu ukuu wake na uweza wake, Mungu anafungua milango ya baraka. Kile atakachokubariki kimoja hicho, ng'ang'ana na hicho, mwambie Mungu kila siku, ninakushukuru kwa hiki, ninakushukuru kwa hiki, ninakushukuru kwa hiki. Imba kama wimbo, shuhudia kwa watu, kanisani shuhudia, toa na sadaka, shuhudia kila mahali. Na yeye mwenyewe Mungu unamwambia, kwa sababu Mungu wetu ni rafiki, unakaa naye unamwambia kabisa, unafunga na kuomba, unamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu ya hiki, nakwambia anakupa na kingine, anakupa na kingine. Tunakwambia shukrani huleta amani ya moyo. Alafu shukrani hiyo amani ya moyo ambayo inaambatana na peace of mind. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa shukrani, unakuwa ni mtu wa kuridhika, unakuwa ni mtu ambaye unakuwa una utoshelevu. Kwa hiyo Mungu atahakikisha anautosheleza moyo wako. Mungu atahakikisha anakupa amani. Mungu atahakikisha anakufungulia baraka zaidi ili uendelee kumtukuza, ili uendelee kumshukuru. Atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliyeacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja akafa msalabani, akatununua kwa damu ya thamani. Hii ni neema ya ajabu sana. Hii ni neema ya ajabu sana. Mungu wetu na Baba yetu aliacha enzi na utukufu wake mbinguni, akaja akafa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Mpe Yesu uhalali wa maisha yako. Mpe Yesu uhalali wa maisha yako. Usisahau kumpa Yesu uhalali wa maisha yako, ili aingie sasa akusaidie. Akikusaidia ukiwa mali ya Yesu, ukawa unampa Yesu utukufu, na kuambia maisha yako yanabadilika automatically. Tunakuletea injili ambazo hizi ni strategies za kukufanya utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Haijalishi hata kama uko kwenye hali ya umasikini kiwango gani, ukifuatilia video zangu Mahubiri yangu yote niliyoyaweka kwenye video zangu, ukafanya kama ambavyo Roho Mtakatifu anatusaidia na kutuelekeza, unatoka. Mimi nakwambia unatoka automatic, kwa sababu mbingu yenyewe, yaani Mungu mwenyewe na timu yake watashuka kukusaidia wewe, kwa sababu unafanya vile ambavyo vinaupendeza moyo wa Mungu. Ukishaupendeza moyo wa Mungu, Mungu akishafurahi na wewe, maisha yako yote yamefunguka. Na ukishajionyesha kwamba wewe ni mali halisi ya Mungu, uko kwenye ufalme wa Mungu, nani atatoka huko aje akufunge wewe? Hana mamlaka hiyo. Nani atatoka huko aje afunge baraka zako? Hana mamlaka hiyo, haruhusiwi. Mimi ni nuru, ni wa nuru. Giza haliwezi kusogea kwenye maisha yangu. Haliwezi kutoka giza lije lifunge chochote kwenye maisha yangu. Haiwezekani, kwa sababu mimi ni nuru. Nuru inang'aa gizani. Ukishatambulikana wewe ni wa ufalme gani, uko kwenye milki ya nani, umeingia kwenye milki ya Yesu kihalali, umempa Yesu maisha yako yote ayatawale, nakwambia, yaani mambo mengine utayasikilizia bombani tu, na kuhakikishia. Halafu ukawa ni mtu wa shukrani. Sasa Yesu anapotenda kwako usisahau, unakumbuka kila anachokutendea, unakumbuka, unamwambia asante kwa hiki, unamuonyesha kwamba umetambua wema wake na fadhili zake na upendo wake na huruma yake kwenye maisha yako. Unamwambia hapa umenivusha utukuzwe, hapa umenisaidia utukuzwe, hapa akili yangu haikuelewa utukuzwe. Unamwambia utukuzwe Yesu, asante. Unamwambia Yesu upewe sifa na utukufu, maana peke yako unastahili utukuzwe. Mungu wetu anapenda sana sifa. Amen. Mungu wetu anapenda sana utukufu. Mungu wetu utukufu naweza.